Refresh.
Bright on the other side, katika ngoma yako mpya kuna wakongwe mule ndani, right? Kuna Mama Khadija Kopa, kuna mzee wetu Juma Kakere, lakini pia kuna Karen mule ndani. Idea ilikuwaje hadi ukaamua kuwaunganisha hawa ma legendary, lakini pia ilikuwa ngumu kiasi gani kuweza kuwapata hawa?
Unajua mimi ni msanii wa kizazi kipya ambaye nimefanya vizuri kwa muda huu kidogo, muda sio mkubwa sana. Kwa hiyo wale wazee mimi ni shabiki yao, yani ukianzia kwa Mama Khadija Kopa mimi ni shabiki yake. Juma Kakere mimi ni shabiki yake pia. Wametuhamasisha hata sisi vijana kuingia kwenye mziki. Kwa hiyo wana icon kwenye mziki. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa natamani kufanya na mmoja mmoja kwenye ngoma zangu, lakini nilipopata idea ya kuandika wimbo wa ndoa nikasema ngoja niweke hii combination kwa pamoja. Ukiangalia msanii wa dance, ukiangalia huku msanii wa taarab, pia Karen ni msanii wa kizazi kipya ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo combo imeleta impact kubwa, watu wameshtuka, kwa nini Bright kafanya kitu kama hichi ambacho wengi walikuwa kitegemei, na ile maudhui message ambayo nimeizungumza ni message ambayo haijawahi kutokea duniani. Kwa hiyo ni message mpya, kitu kizuri, combination kali, uimbaji tumeimba vizuri, ukiangalia muundo wa mziki ni mzuri. Kwa hiyo nafikiri utakuja kufanya vizuri zaidi.
Ila we recall mara ya mwisho ulivyokuja on Block 89 ya Wasafi FM, that was last year. Ulisema kwamba kabla ya mwaka kuisha utajenga studio yako, lakini mpaka sasa hivi tunaona kimya. Hizi processes zimefikia wapi?
Vifaa viko tayari, lakini bado kutengeneza sehemu ambayo au kupata sehemu nzuri ambayo nitaweza kukiweka hiki kiofisi ambacho kitatuongezea hata mia mbili mia mbili. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa hivi karibuni. Kwa hiyo bado ndo huko huko narudi kwamba tunaungaunga ili mambo yote yaende sawa. Kuna mziki, kuna maisha ya tofauti na mziki. Bright huyo huyo anaangalia humu mziki ulete hela ambayo inafanya vitu vingine. Kwa hiyo muda sio mrefu tunaingia na Star Kid Music.
We know Bright na Belle 9 ni wasanii wakali tu kutoka Morogoro. Hadi zamani wengi tulijua kwamba ni ndugu, ila sasa hivi kama tunaona ukakasi ambao hatuuelewi. Hatuoni mkisapotiana kwenye kazi zenu, lakini pia tumewafuatilia kupitia Instagram page zenu. It's like umemunfollow Belle 9 na Belle 9 kakuunfollow, yani hamfollowiani, hamna ushikaji katika mitandao ya kijamii. What's really going on?
Mi sidhani kwamba kuna tofauti, lakini kumfollow mtu hiyo hivyo hivyo ni vitu yani naweza nikasema kama mizuka tu. Yani unajua ma Instagram haya yana mizuka tu kwamba mtu fulani kakufollow, umemfollow back basi, lakini kwenye maisha mengine labda watu mnaongea zaidi hata kumfollow Instagram. Kwa hiyo mimi naona hakuna kilichokuwa tofauti. Tukipata mzuka, Belle 9 akipata mzuka huko ni follow, mimi nitamfollow back hivyo.
Je, masuala ya kusapotiana kazi?
Ana support pia mimi namsupport. Kwa hiyo tuko ni mabraza ambao tunafanya kazi. Yeah, na tunashauriana sana. Yes.
Lakini pia sio mbaya ukitueleza ufanyaji kazi wako na Young Killer upo vipi, kwa sababu mpaka sasa hivi mna kazi kama tatu, sio? Hii inakuwa kishikaji sana au mnafanya kibiashara?
Kama familia mimi na Young Killer ni washikaji, lakini tukija kwenye swala la biashara ya muziki kuna kulindana sawa. Huwezi kumlipa Young Killer au Young Killer hawezi kunilipa mimi, ila kuna fair ambazo unazingatia kwa sababu yeye ni msanii na unamhitaji na unaona mchango wake. Kwa hiyo inabidi uzingatie ambacho kitamfanya hata yeye kumpa motisha ya kufanya kazi yako kwa ufanisi zaidi.
Refresh.